Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wamesema kwamba wanamsubiri kinara wao Raila Odinga kurejea nchini ili kutoa mwelekeo watakaochukua kuhusiana na ufichuzi ambao unaashiria wizi kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Wakati huo huo, Azimio wanashinikiza kufanyika ukaguzi wa matokeo hayo ya uchaguzi. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua wamesema ni ukaguzi wa mtambo wa teknolojia wa tume ya uchaguzi ya IEBC ndio tu utakaotegua kitendawili cha uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana.
This information just reinforces what we already knew, and it gives us access to documents that we were denied when access to the server was denied. And by the way, there is a very easy way of settling this matter. It's not too late for the IEBC to bear the servers and we get a forensic audit.
Kumekuwa na mvutano kati ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza kuhusu matokeo ya uchaguzi uliopita, huku Kenya Kwanza wakisema kuwa kulikuwa na njama ya kuzuia ushindi wa Rais William Ruto, nao Azimio wakilalama kuwa ushindi wao ulipokonywa. Wakizungumza siku ya Alhamisi kufuatia madai yaliyotolewa na mtoa habari anayedaiwa kuwa mfanyikazi wa tume ya IEBC kuwa Odinga alimshinda Ruto kwa kura milioni 8.1 dhidi ya Ruto aliyepata milioni 5.9. Karua anasema kuwa ni dhahiri shahiri kuwa madai yao yalikuwa ya kweli. Aidha, walilaumu tume ya IEBC na mahakama kwa kukosa kutilia uzito ombi lao la kutaka seva ya data ifunguliwe walipowasilisha kesi yao mahakamani.
So this data was sat on deliberately by the IEBC, having known what they did, and the court allowed them.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni alisema ni jambo la kutilia shaka kuwa Ruto alimshinda Odinga katika eneo la Mlima Kenya.
Did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. When you continue analyzing the report, because that's the responsibility of every one of us, you'll come across figures that will shock you.
Hata hivyo, seneta wa Tana River Danson Mungatana amepinga vikali madai ya Azimio.
It is the height of disrespect for you to come with a piece of paper, not even typed, a piece of paper with an unknown source, claiming that that is more authenticated than the IEBC, which has gone through the whole process.
Hata hivyo, viongozi hao walisema wanamsubiri kiongozi wao Raila Odinga ambaye yuko Afrika Kusini kurejea nchini ili wawape Wakenya mwelekeo mwafaka.
Azimio One Kenya leadership with its members will fully deliberate and discuss this data and provide the country with the next course of action.
Grace Ng'ang'a, KTN News.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi.